Kiambu ni kwamba baadhi ya wakulima katika eneo la Thika wanakadiria hasara baada ya mifugo wao kuibwa. Kulingana na wakulima hao, mifugo hao walinyweshwa vileo kabla ya kuibwa. Mkulima mmoja anasimulia jinsi nguruwe wake wote walilishwa mkate uliokuwa umeloweshwa pombe haramu ya gongo au chang'aa na kuwafanya kulala kabla ya kubebwa wakiwa ndani ya magunia. Mkulima mwingine anayejulikana kama Nicholas Wambu anakadiria hasara baada ya kuku wake 4000 kuibwa.
Waizi wakikuja kuiba nguruwe wanaekanga pombe kwa mkate ama hii dawa zingine za kulevya. Hizi walevi wanaekewa wanakuwa confused. Hizo ndizo zinatumikanga. Nguruwe akikula anakuwa mlevi, hata hawezi toa sauti yote. Hata ukiwa umeweka CCTV huwezi ona hao watu kwa sababu wanakuanga wamejifunika, wanaacha tu tumacho. Tumeripoti hapa Karibaribi na wametusaidia, askari wametusaidia, lakini ni wachache.
Tukikuja kukamua tukakuta ng'ombe yetu hakuna hata moja. Halafu ni mtu wangu wa kazi ndio aliamuka. Halafu akarudi akaniita akaniambia, shosho, ng'ombe ilienda. Na tukaita hawa wengine tukakuja hapa.
So vile tungeomba ni serikali ipatiane Karibaribi, i-upgrade Karibaribi post ikuwe police station, wapatiwe gari kwa sababu tuko katika border post ya Gatundu North na Thika Town. Na hapa kutoka hapa all the way kutoka ni kama past Gatukuyu. Gatukuyu ndiko kuna police post. So kuna a very expansive place haina ambayo haiko manned na police officers. So tuongezewe askari Karibaribi police post, wapatiwe gari na Karibaribi police post ikuwe upgraded to a police station.
Na mtazamaji, Mwalimu Frank Otieno ananikumbusha kwamba gongo ni jina la chang'aa huko Tanzania, sawia tu na vile wao wanaosema daladala kumaanisha matatu. Mwalimu Frank Otieno amekuwa mwelekezi wangu ama mhariri wangu siku ya leo, naye Dennis Omukunde akawa mtayarishi wangu na Sevia Ouma amekuwa mwelekezi. Shukran sana kwa muda wako jioni ya leo. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tumekuwa na Meresha Owiti kwa lugha ya ishara. Usiku mwema.